Ya Kisumu.
Haya, tufululize hadi Makueni ambapo biashara ya ukataji miti katika msitu wa Kivale eneo la Mbooni kaunti ya Makueni inaendelea kwa kasi huku wakazi wanaopakana na msitu huo wakipinga zoezi hilo vikali. Shughuli zisizo chini ya sheria zilisitishwa mwaka wa 2019 na aliyekuwa waziri wa mazingira Keriako Tobiko kufuatia malalamishi ya wakazi na gavana wa Makueni Mutula Kilonzo Junior ambaye alikuwa seneta wakati huo. Brian Nzioki na taarifa hiyo.
Unapofika kwenye msitu wa Kivale, sehemu kubwa ya miti imekatwa licha marufuku ya serikali ya ukataji miti.
Kwa hivyo tunaomba serikali iingilie hii maneno, msitu wetu usiishe. Unaona vile kuna climate change na miti kukatakatwa, hiyo inaathiri hiyo climate. So I urge government to come in hand to assist for our forest to be conserved.
Wakazi hapa wanasema msitu huo umekuwa heri kwao kwa kuvuta mvua, mazao, hewa safi na kuzuia kiangazi katika eneo hilo. Wameeleza kuwa hawakushirikishwa kabla ya biashara hii kuanzishwa tena licha makubaliano ya awali na idara ya kuhifadhi misitu ya mwaka wa 2019.
Shida imekuwa mwananchi hana information, awareness imekosekana. Ukienda kwa serikali unapata askari anafukuza mwananchi, lakini mti ikikatwa hiyo si issue.
Kwingine 2018 nilikuja na nikaongea Tobiko akiwa na nikaona hii shida imeisha, sasa imerudi tena. Kwa hivyo tunataka tujue hii Kivale tutaenda aje.
Mwakilishi wa wadi ya Mbooni Alexander Mulemba anaitaka serikali kuweka wazi biashara ya ukataji miti katika eneo lake iwapo bayana au la.
Ile sheria ya kufunga ama kusimamisha ukataji wa miti, je, ipo ama iliinuliwa? Na kama iliinuliwa, kwa nini hakujafanywa ile kuhusisha wananchi ama ile kwa kimombo inaitwa public participation na sensitization? Sababu ukiona wananchi wamefikia kulalamika, inamaanisha hawana fahamu ni nini haswa kinaendelea kwa ndani ya hii msitu.
Wakati huo huo, mwenyekiti wa shirikisho la watu wa jamii ya kulinda misitu John Mutua ameshikilia kwamba ni halali kukata miti katika msitu huo wa Kivale.
Don't cut one and plant two. If it is a plantation, you clear plantation and then plant again the whole plantation. Unajua plantation haijaisha.
Brian Nzioki, NTV, kutoka Mbooni, kaunti ya Makueni.